Matumaini yangu ni kwamba hu mweri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote panapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Luba tena ja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo mnaiona hewani, mada ambayo tayari mzaliwa pia ambaye ni Zurula San ameishaleta kwetu. Ndugu zangu nyote mnaona tema ambayo inahusu kiungo cha ajabu. Nafikiri kwamba wakati unaposoma hapa kiungo cha ajabu, kila mmoja atajiuliza ni kitu gani ambacho wataenda kuongea tena. Na ni kweli hata sisi pia wakati mzaliwa wa pili alipotoa hiyo tema kwamba kiungo cha ajabu, tulianza kujiuliza ndio nini tena? Kwa hiyo ni maswali ambayo yapo, lakini majibu yanakuja tu kwa sababu yeye ni mwalimu pekee ambaye anatupatia ufunuo ambao ulikuwa umefichika. Ndugu zangu, siku ya leo kama jinsi mnavyoona ni kipindi hicho sasa, na nyote mnajua kwamba katika hali hii inayoonekana katika ulimwengu huu wa baada ya anguko, tunajua kwamba kuna aina mbalimbali za dini. Dini ni nyingi sana, na kila dini inasema kwamba inajua ukweli na wengine hawajui. Ni wao ndio wanaojua, wao ndio wanaoamini Mungu wa kweli, wao walio na mtume ambaye ni wa ukweli, aidha manabii, mambo kama hayo. Kwa hiyo kuna baadhi ambao wataenda kusema kwamba Mungu ambaye wataita Mungu kwamba ni muumba ndiye aliyeumba kila kitu, ndivyo watakavyosema, na yeye yuko mbinguni. Bali wengine watasema kwamba wao wanaamini miungu ya kike, kwao wao wanaamini kwamba kuna Mungu aliyeumba dunia kwamba ni mwanamke, wataamini hivyo. Na kuna wengine ambao wanaabudu mababu, wanasema kwamba wanaabudu mababu, wanaomba mababu na mimi naweza nikawauliza, ikiwa nyinyi mnaabudu mababu zenu, kabla yule babu yenu wa kwanza kabisa kuwepo katika hali inayoonekana, yeye aliabudu nani? Kwa sababu kikawaida hata kuwa na babu, yeye ndio wa kwanza tuseme, hataabudu nani? Kwa hiyo tutumie tu mantiki katika ya mambo ambayo tunawaelezea kila wakati. Na kuna wengine ambao wataabudu watakatifu wao kwamba oh, mtakatifu fulani atuombee atufanyie mambo mengine. Watu wanafanya hivyo, lakini mnajua nyote kwamba dini zote zilizo katika hali inayoonekana katika dunia hii zote ni za uongo. Hilo tunaliongea, hatuwezi tukachoka, na ndivyo ilivyo. Inaweza ikafurahisha wengine, ni vizuri, inaweza ikaumiza wengine. Hilo ni tatizo la hao wanaoumizwa, kwa sababu ukweli kila wakati huwa wanaumiza. Basi hatuwezi kuzungumzia kiungo cha ajabu ndugu zangu bila kugusia, bila kuongelea nabii mmoja kati ya manabii waliofanya kazi ya hali ya juu kuhusiana na ulimwengu wa kiroho. Walikuwa katika hali hii inayoonekana. Yeye alizungumzia kuhusiana na jambo hili la kiungo cha ajabu. Na tunaposema kiungo cha ajabu, sio kwamba ni yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kuzungumzia, hapana, bali kuna wengine ambao waliongelea kuhusiana na kiungo cha ajabu, ila mafundisho yetu kwa siku ya leo yatajikita katika kile ambacho yeye amekigusia, ndugu zangu, ingawa tutapita katika andiko zingine ili kuona kweli kweli kiungo cha ajabu ni nini na kiko wapi. Kwa hiyo hayo, ndugu zangu, muwe makini zaidi sana katika haya mafundisho ambayo tutaenda kuongelea kwa siku ya leo. Nasi tutaingia tu ndani ya Kalatambale Bibel, imo ndani tumefunga kwa sababu isiharibike haraka. Ndani ya Bibel Kalatambale, kitabu cha ukweli ambacho hakina mkanganyiko, hakina kosa, ambacho watu wanaweza wakaagiza kupitia leseditionsrulasan.com. Na pia kuna aina zingine za vitabu mbalimbali ambavyo vimeandikwa ili kurejesha utu wa mtu mweusi, mtu mweusi ambaye alikuwa tayari ameshapotea, ameshapoteza njia yake, lakini kwa wakati huu neema imetufikia katika kipindi hiki ili kwamba tupate kurejea, twende nyumbani na tuachane na hizo takataka zote ambazo walituletea, ambazo watasema ni dini, ambazo ni wakoloni waliotuweka katika utumwa, ndio wanaotuletea tena hayo mambo, kusema kwamba wanakuja tena kutukomboa, kutuokoa ili tuingie katika paradiso yao, kitu ambacho hakiwezi kapita katika akili ya mtu ambaye anatumia busara, anatumia mantiki, haiwezi kapita. Lakini hatuko hapo, ila tunapenda kuwaambia kwamba ndugu zangu, ni muda wa kuamka, ni muda wa kuachana na hayo mambo ambayo walituletea, na tufanye tutumie tu busara na tutakuja kuona kwamba yote tunayoongea ni ukweli halisi. Kwa hiyo sasa tutaenda katika kitabu cha Wonja ndani ya Biblia Kalatambale, Wonja ambaye watamuita kwamba ni Isaya. Na Isaya maana yake mimi sijui, lakini sisi tunajua Wonja maana yake ni uhuru. Wonja ni uhuru kabisa, yani ni uhuru. Yeye tutaenda kwenye sura yake ya 6 mstari wa 1 hadi 10. Hii historia ambayo tutaenda kusoma katika Wonja hapa ni historia pia ambayo waliiba, wakainukuu, wakaiweka ndani ya Biblia za kisasa, na tutaenda kuonyesha ni namna gani wanavyoongea ndani ya Biblia za kisasa ili tupate kuwaonyesha usahihi wa mambo yalikuwa ni namna gani. Ndugu zangu, na waombeni muende katika Biblia za kisasa katika kitabu cha Isaya sura yake ya 6 kwenye mstari wa kwanza. Biblia za kisasa inasema namna gani? Mkisoma kwenye mstari wa kwanza inasema, mnamo mwaka aliofariki mfalme Uzia, Nilimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu na cha fahari, pindo la vazi lake lilienea hekaluni mote. Kwa hiyo ndugu zangu, mnaona hapa tayari kwamba Biblia za kisasa, yani walioandika hawakuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu, na mtaenda kuona nyote hapa kwa nini. Kwa haya ambayo tumesoma, walio wengi wanaweza wakasoma tu haraka haraka, lakini hawatapenya kilichoandikwa ndani, kwamba kuna mambo mengine ambayo hayako sawa. Nitarudilia kusoma, alafu muwe makini zaidi sana jinsi tutakavyoongelea kuhusiana na ile andiko, na mtaona kwamba hakuna usahihi wa maandiko jinsi yanavyotakiwa. Na tunajua kweli kweli kama ilivyoandikwa katika Yeremia 8:8 kwamba waandishi walioandika Biblia, aidha walioandika Biblia za Torati, waliweka mambo yao, walifanya hiyo Biblia yenu kuwa uongo, sio mimi. Msome Yeremia 8:8. Sasa turudie tena kwenye kusoma andiko hili la Isaya sura yake ya 6 mstari wa kwanza. Ndani ya Biblia za kisasa wanasema, mnamo mwaka aliofariki mfalme Uzia, nilimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu na cha fahari, pindo la vazi lake lilienea hekaluni mote. Kwa hiyo tayari twende polepole. Swali ambalo tutajiuliza kuhusiana na mstari huu aidha na andiko hili, maana Wakristo wanaosema walio wengi, Wakristo wote tuseme, wanasema kwamba Mungu ni Alfa na Omega, yaani Mungu ni mwanzo tena yeye ndiye mwisho, na kwamba ni yeye aliyeumba kila kitu. Ndivyo wanavyosema, si ndio? Na hapo tunakubaliana kulingana na jinsi nyinyi mnavyosema, sawa. Sasa ikiwa ni yeye Mungu mwenyewe aliyeumba kila kitu na hakuna mtu aliyemuumba Mungu kwa sababu yeye yupo, munieleze sasa hilo vazi la Mungu alilovaa ambalo pindo linaenea hekaluni mote lilitoka wapi? Ile ndio swali ambayo nawapatia wote wanaojiita wachungaji, walimu, sijui Wakristo waweza wanani. Nataka kujua hilo vazi ambalo Mungu amelivaa ambalo limetanda limeenea hekalu yote mzima, hekalu lote mzima, hilo vazi lilitoka wapi? Sitaenda kujiuliza kwamba weza kuwauliza kwamba nani alikuwa fundi cherehani, hatuko huko, lakini napenda kujua hilo vazi hilo lilitoka wapi? Kwa sababu kikawaida ni kwamba kulingana na jinsi mnavyoongea ni Mungu aliyeumba kila kitu. Sasa ikiwa kuna vazi la Mungu, kikawaida, kimantiki, atakuwa ni Mungu mwenyewe ndiye aliyeumba hilo vazi, na hilo vazi halitakiwi kuwepo kabla Mungu aiza muumba hajakuwepo, kwa sababu muumba hakuumbwa, lakini lazima hilo vazi limetokea wakati fulani. Mwende polepole na mimi ili mwende kuelewa. Sasa swali linaendelea kuja, ikiwa ni hivyo kweli kweli kwamba ni Mungu alikuwa amevaa hilo kwenye tafsiri zingine ni gauni za kanzu, hilo vazi ambalo Mungu alikuwa amevaa katika Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza, aliliumba, alitengeneza wakati fulani. Utaniwia radhi ndugu zangu kuhusiana na Zoom, ni hivyo tu, yani kuna matatizo makubwa sana kuhusiana na Zoom, lakini nitashukuru ikiwa neno linapita, ikiwa sauti inapita, basi haina shida. Sasa swali ambayo nilikuwa nasema ni kwamba hilo vazi ikiwa ni Mungu mwenyewe aliyelitengeneza, aliyeliumba na akalivaa, ina maana kwamba kabla ya kuvaa hilo, kabla ya kuumba hilo vazi, yeye Mungu alikuwa hana vazi lolote. Na katika lugha ambayo ni rahisi zaidi sana, tunaweza tukasema kwamba wakati huu Mungu alikuwa yuko uchi, tuseme. Mutasema kwamba naongea vibaya, no, tunaingia katika mantiki, kwa sababu ikiwa mnasema kwamba huyu ni muumba amevaa vazi fulani, ina maana kwamba kuna wakati ambapo hilo vazi alikuwa bado hajalivaa, kwa sababu anatakiwa kuliumba, na wakati anapoliumba hapo atalivaa. Sasa kabla ya kulivaa alikuwa bado hana hilo vazi. Sasa alikuwa na kitu gani? Kwa mantiki ambayo sisi tunaweza tukaelewa, tutajua kwamba tayari alikuwa yuko tupu, hana vazi lolote kwenye mwili wake. Mnaona ndugu zangu? Na ikiwa mtasema kwamba no, hilo vazi liko la milele, yani ni la milele kabisa, hilo nitapenda kuonyesha kwamba ikiwa hilo vazi halijawahi kuumbwa, kwamba lilikuwepo tu pamoja na Mungu, ina maana kwamba Mungu si wa pekee, kwa sababu kuna kitu kingine ambacho kiko cha milele. Kwa hiyo Mungu hawezi kuwa Mungu wa pekee. Hatuko hapo, tunaingia sasa ndani ya Biblia Kalata Mbale, kitabu cha ukweli, ndani ya kitabu cha Uonda sura ya 6 mstari wa 1 hadi 10. Biblia Kalata Mbale inatuambia namna gani? Sikilizeni kwa makini. Inasema hivi: Katika mwaka wa kifo cha kimwili cha mfalme Nginya Bwindeya. Hey, loba. Katika mwaka wa kifo cha kimwili cha mfalme Nginya Bwindeya. Kwanza tayari Biblia inaanza kutueleza kwamba mfalme huyo ambaye ndani ya Biblia za kisasa watamuita Uzia, lakini jina lake halisi ilikuwa ni Nginya Bwindeya, na Nginya maana yake ni nguvu, uwezo, mamlaka. Nginya Bwindeya yeye alifariki kifo cha kimwili, kwa sababu kuna tofauti kati ya kufa kifo cha kimwili na kufa kifo cha kiroho. Sasa yeye alifariki kifo cha kimwili. Ndani ya Biblia za kisasa hawaelezi ni kifo gani ambacho alifariki maana hawajui usahihi, maana walienda kuiba, lakini hawajui ni wapi. Kwa hiyo katika mwaka wa kifo cha kimwili cha mfalme Nginya Bwindeya nilimuona kiroho Mutatedi. Mutatedi ni nani? Ni roho anayewaongoza na kuwatawaza walioanzishwa. Sasa Wonja ambaye ni Mutopeda Mudi, ambaye ni nabii, na Mutopeda Mudi ni yule anayeongea kwa ajili pa nafasi ya roho na kwa ajili ya roho, yani kwa ajili ya malaika, kama tunavyosema za mundi, ndio Mutopeda Mundi. Kwa hiyo yeye anasema kwamba alimwona Mutatedi, lakini alipomwona Mutatedi haikuwa kimwili katika mwili wa nyama, bali alimwona Mutatedi kiroho katika macho ya roho, yani mahoni. Sasa alimwona Mutatedi ameketi kwenye kiti cha juu sana cha enzi, yani kiti cha enzi ndicho alichokuwa amekalia juu. Jinsi anasema kile anachoeleza yeye mwenyewe, na vitambaa vyake vya kitani vilijaza hekalu. Kwa hiyo huyu Mutatedi wetu ndiye waliyemchukua wakamweka ndani ya Biblia za kisasa katika kitabu cha Isaya sura ya 6 kwamba ni Bwana Mwenyezi Mungu Yehova Elohim El Shaddai, Mungu wa uongo wa Israeli. Lakini tunajua kwamba ni Mutatedi. Kwa hiyo Mutatedi kuvaa vazi hilo ni kawaida, haitishi, ni kawaida kuvaa vazi la kitani, hiyo inaeleweka, iko sawa. Lakini kusema kwamba muumba amevaa vazi hiyo ni aibu, ni kitu ambacho hakistahili hata kuelezwa kwa yule ambaye watu wanaita kwamba ni muumba. Kwa hiyo Wonja yeye atamuona Mutatedi kiroho amekaa kwenye kiti, yani juu sana cha enzi. Sasa swali ambalo tutajiuliza ni kwamba hapa Biblia inapoongelea, inaposema kuhusiana na kiti cha enzi ni nini? Maana ndani ya Biblia za kisasa hata katika picha fulani fulani wanaposema kwamba Mungu amekaa kwenye kiti cha enzi, yani wao wanachora ni kiti kama vile vile viti vya wafalme, Mungu ametulia huko na ndevu nyeupe huku. No, kwa sababu hao wote walioandika mambo kama haya na kuendelea kuchora mambo ya uongo uongo ni wanadamu ambao hawajui ukweli ni kitu gani. Lakini wanaposema kiti cha enzi, yani mwelewe moja kwa moja kwamba ni roho, ni roho nyingine. Sasa swali ambalo litakuwa hapo ni ikiwa Mutatedi yuko juu ya kiti cha enzi, ina maana kwamba amemwikalia roho, amemwikalia malaika mwingine mwenzake? Aiza iko namna gani? No, sio kwa namna hiyo ndugu zangu. Yaani wanaposema kwamba kuketi juu ya kiti cha enzi, yani kwa ufafanuzi mmoja ni kuweka uweza wake juu ya roho fulani ambaye anaitwa kiti cha enzi. Aidha, katika uelewa mwingine wanaposema kiti cha enzi, yani huu ni muungano, yani walikuwa kitu kimoja, yani walikuwa kitu kimoja, yani ni roho ambazo zinafanya muungano ambao ni muungano ulio takatifu, wako kitu kimoja, sio kwamba anakuja kumwikalia juu, no, hapana. Yani wanafanya kazi kwa pamoja. Hivi ndivyo mnavyotakiwa kuelewa. Kwa hiyo Wonja ataendelea kusema kwamba weya, ndipo sasa anaendelea kusema kwa sababu tayari ametuambia katika mwaka wa kifo cha kimwili cha mfalme Nginya Bwindeya nilimuona kiroho Mutatedi kwenye kiti cha juu sana cha enzi na vitambaa vyake vya kitani vilijaza hekalu. Weya, yani maserafi, walisimama juu yake. Kila mmoja wao alikuwa na mabawa sita, mbili walifunika nyuso zao, na mbili walifunika miguu yao, na mbili walitumia ili kuruka. Nasimama kwanza hapa, alafu tunaingia ndani. Walio wengi katika hiyo mikusanyiko inayosemekana kwamba mikusanyiko ya makanisa za dini mbalimbali, wao watasema kwamba wanapoongelea hawa maserafi, kumrazi maserafi, kwamba walikuwa na mabawa mawili ambao walikuwa wakijifunika kwenye uso, mawili kwenye miguu na mawili walitumia kwa ajili ya kuruka. Watasema kwamba wanapotumia hayo mabawa mawili kwa ajili ya kuficha kwenye uso ni kwa sababu kwamba walikuwa wakiogopa hawawezi wakamtazama Mungu hivi live, kwa sababu hawana uwezo wa kumwangalia direct Mungu. Ndio maana kwamba walikuwa wakificha mabawa yao kwenye nyuso zao. Lakini mwingie katika mantiki, hayo mambo si ya ukweli hata kidogo. Kwa nini? Nitawapatia vitu viwili. Kitu cha kwanza, ikiwa wanasema kwamba walifunika macho sasa mniambie kwamba sasa yale mabawa mengine mawili ambayo walifunika kwenye miguu, nayo pia ilikuwa nini? Miguu isione Mungu aidha namna gani? Alafu kitu cha pili sasa, mnaweza mkasoma katika kitabu cha Ayubu, waliwaambia kwamba shetani katika kitabu hicho cha Ayubu alikuwa akifanya mazungumzo na Mungu, maana alipenda kumjaribu Ayubu. Mungu, shetani akampatia Mungu changamoto, walifanya mazungumzo ya kutosha. Unatoka wapi shetani? Shetani akamwambia nilikuwa nazunguka zunguka huko. Mungu akamuuliza, okay, ulimuona mtu wangu, mtumishi wangu hivi na hivi. Nyote mnajua historia katika kitabu cha Ayubu sura yake ya kwanza, mnaweza mkasoma huko. Hapo hivyo Mungu anaongea na nani? Anaongea live na shetani, ana kwa ana wanaongea, na tunajua kwamba shetani ndiye mwovu, shetani ndiye baba wa uongo, yaani yeye ndio tuseme unajisi wenyewe. Hiyo inaeleweka. Sasa shetani yeye ana uwezo wa kuona Mungu live, asiogope, asifumbe macho, asifanye kitu kingine, asikimbie, anaongea tu vizuri. Alafu serafi ambaye yeye yuko katika huduma wa Muumba, yeye sasa ndio atafunika na mabawa yake, atafunika nyuso za uso wake, kwa sababu anaogopa, hawezi akaona Mungu live, amwone kwamba mambo hayako vizuri. Ndio maana tunatakiwa kutumia busara na mantiki wakati watu wanapoleta maelezo ambayo hayana mbele wala nyuma, ndugu zangu. Lakini unatakiwa kuelewa kwamba huu ni uanzishwaji mwingine wa hali ya juu ambao Muridi anasema kwamba akiingia kiundani aelezeni kitu gani maana ya hiyo namna ya hizo roho gisi zilivyojiweka kwa gisi tunavyosoma. Ni mafundisho ambayo inaweza ikachukua masaa na masaa, masaa na masaa, kwa sababu ni mafundisho ya uanzishwaji wa hali ya juu. Ndio maana hatuko hapa sasa. Kwa hiyo anaendelea kusema uwanja kwamba walilalamika mmoja kwa mwingine na kusema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni muumba pekee na hata zaidi ya utakatifu, kwa sababu Loba kweli ni mtakatifu, lakini ni zaidi ya utakatifu kwa sababu ni yeye anayefanya kwamba utakatifu upate kuwepo. Kwa hiyo yeye ni zaidi ya utakatifu kwa sababu ni yeye anayedhihirisha utakatifu. Yeye huwezi ukasema tu kwamba ni mtakatifu unaishia hapo. No, yeye ni mtakatifu ni kweli, kwa sababu yeye ana uchafu. Sasa hiyo zana yote ya uchafu haiko kwa muumba, yani haihusiani na muumba, tunamaanisha sababu watu wanaweza wakachukua wasema kwamba haiko kwa muumba, yani Mungu yuko sehemu fulani. Sijasema hivyo, hiyo zana haimuhusu muumba. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo wanaposema hivyo, ni nini ambacho tutaongea hapa? Ni nini ambacho tutasema? Muumba ni mtakatifu kweli, ni mtakatifu, lakini zaidi ya utakatifu, kwa sababu ni yeye ndiye anayedhihirisha utakatifu. Lakini hiyo sio mada, ndugu zangu. Mada yetu msisahau ni kuhusiana na kiungo cha ajabu. Walilalamika mmoja kwa mwingine na kusema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni muumba pekee na hata zaidi ya utakatifu. Dunia nzima imejaa udhihirisho wa utukufu wake. Milango isiyoonekana ilitikisika katika misingi yake kwa sauti ya kishindo, na hekalu likajaa moshi usioonekana. Kisha nikasema, huyu anasema ni nani? Wonja ambaye wataita Isaya, ole wangu, nimepotea, kwani mimi ni mtu ambaye bado sijafikia umoja wa utu tatu, yani umoja wa utu tatu, kwa sababu mtu amejengwa na roho, nafsi na mwili, lakini yeye anasema kwamba bado hajafikia katika hicho kilengo, aidha katika tuseme namna gani, katika hicho kiwango, yes, katika hicho kiwango cha kwamba utu wote tatu uwe kitu kimoja.
Ulikuwa bado. Ndio maana akasema kwamba ole wangu mimi, kwa sababu ni kama vile nimepotea, kwani mimi ni mtu ambaye bado sijafikia umoja wa utu tatu. Ninaishi kati ya watu wasioanzishwa ndani ya mabano, ambao vitendo vyao ni vya kulaumiwa, na macho yangu yalimwona kiroho Mutatidi. Sasa hapo ndipo ndio maana akasema hivyo, akasema mimi niliye hivi nimemwona Mutatidi kiroho, yani nimeona mahono nikamwona Mutatidi, itakuwa namna gani? Lakini mmoja wa weya ambaye tumeona ni maserafi, mmoja wao akaruka kiroho kuelekea roho yangu, yani akaenda kwenye roho ya nani? Ya Wonja, akiwa ameshikilia mkononi mwake jiwe la moto lililo hai na linalometa, ndani ya mabano, akiambatana na roho wa kutakasa. Yaani lile jiwe ambalo hata ndani ya Biblia za kisasa wanasema mawe mawe, ni roho zingine za agizo kuu la vitu. Kwa hiyo hapo unawapatia maana kwamba lile jiwe ambalo yule weya alikuwa amelibeba, yaani ni roho wa utakaso, yaani anayefanya nini? Anayetakasa, wa kutakasa, kwa sababu alitakiwa aende ili kwamba apate kumtakasa nani? Kumtakasa Wonja. Sikilizeni kwa makini. Roho wa kutakasa aligusa roho yangu, sababu sema roho, yani wanasema malaika, lakini roho aligusa roho ya Wonja. Kisha weya mmoja kati ya maserafi akaniambia, roho wa kutakasa amegusa roho yako, hadhi yako kama mtu wa kawaida imeondolewa. Yaani wewe sio mtu tena wa kawaida kama gisi ulivyokuwa hapo awali. Na tazama, umekuwa mkuu aliyeanzishwa, aliyewekwa wakfu. Sasa umechukua wadhifa mwingine. Sasa wewe si mtu tena kama gisi watu walivyokuwa wakikuona, hasa kama gisi wewe ulivyokuwa ukijihisi kwamba upo mtu ambaye labda hauko muhimu, wewe si muhimu hasa namna gani, lakini tayari sasa umekuwa mtu ambaye umeanzishwa, uliyewekwa wakfu. Lakini wakati huu hawajawaambia kwamba Wonja kabla ya hapo kwamba alikuwa mchafu, alikuwa na... no, ilikuwa ni level, kwa sababu katika kiroho kuna level mbalimbali. Wakati alipofikia hapo, sio kwamba ni wakati ambapo sasa atafanywa kuwa nabii. No, alikuwa tayari nabii, lakini ataingia katika jukumu lingine ambalo ataenda kulitenda ili kulikomboa taifa, aidha kuambia taifa hili na lile, kwa sababu taifa mtaenda kuona kwamba lilikuwa katika hali ambayo ni ya kuhuzunisha zaidi sana. Nilisikia kiroho sauti ya Mutatidi inasema, nitakutuma kwa wasioanzishwa. Nilijibu, mimi hapa, nitume. Nasimama hapa, alafu naingia ndani. Mnapoangalia ndani ya Biblia za kisasa, wanamwambia kwamba ni Mungu ndiye anayeongea hapa, na yeye Mungu anauliza kwa sababu hajui. Mnaweza mkasoma hicho kitabu cha Isaya sura yake ya kwanza, sura yake ya 6 kumrazi, sijui kama ni mstari wa 9 aidha sijui kama ni 7 kule, mnaweza mkashuka, ambapo mtasoma kwamba Mungu anasema, kisha nikamsikia Mwenyezi Mungu akisema, ni mtume nani? Hilo ni swali ambalo muumba atauliza, ni mtume nani? Unatakiwa kujua ni mtume nani? Ni nani atakayekuwa mjumbe wetu? Tena ni mjumbe wetu, si mjumbe wangu mimi, ni mjumbe wetu, kwa sababu wewe Mungu, wewe si wa pekee, maana na wengine ambao uko nao. Hii ni ndani ya Biblia za kisasa. Nami nikajibu, niko hapa, nitume mimi. Hivi ndivyo inavyoandikwa ndani ya Biblia za kisasa. Lakini huu ni ujinga mtu. Ya hiyo ni n'importe quoi, yaani upuuzi. Hizo ni takataka. Lakini ukweli nasema nilisikia kiroho sauti ya Mutatidi. Sio kwamba niliambiwa, waweza niliambia Mungu ameniambia. Mungu ameniambia. Hii Mungu ameniambia si ndio hii ambayo imeandikwa hapa. Ndio maana hao wanaojiita walimu, wachungaji wanasema kwamba Mungu wao amewaambia. Waulize, huyu Mungu wenu anawaambia namna gani? Sauti yake iko namna gani? Maana ndani ya Biblia za sasa imesemekana kwamba ukisikia sauti yake tena utakufa. Lakini nyinyi bado hamjafa. Mngali tu mnaendelea kusikia tu sauti ya Mungu. Mungu ndiye anayeongea nanyi kila wakati. Huyu Yesu wenu mbona alikuwa hapa duniani? Mumesikia kwamba aliwahi kuongea na Mungu? Mlimsikia kwamba aliongea na Mungu? Sasa nyinyi ni yaani nyinyi ndio mnaongea na Mungu yeye.
Ninyi ni zaidi ya huyo. Mtasema alisema kwamba sisi tunaweza tukafanya vitu vingi kuliko hata vile ambavyo fanya nao n'importe kwa mtu achie nani bwana. Sio mambo kama haya. Kwa hiyo nilisikia kiroho sauti ya Mutatedi ikisema, nitakutuma kwa wasioanzishwa. Nilijibu, mimi hapa, nitume. Kisha Mutatedi akasema, nena kumrazi, nenda na ukawaambie watu hawa, mtasikia na hamtaelewa, mtaona wala hamta kumrazi. Kisha Mutatedi akasema, nenda na ukawaambie watu hawa, mtasikia na hamtaelewa, mtaona wala hamtaelewa pia. Fanya kiroho kiungo cha ajabu. Hapa ndipo kwenye mafundisho kweli kweli. Fanya kiroho kiungo cha ajabu kinachounganisha roho na nafsi ya taifa hili kutokuwa na hisia. Fanya masikio yake ya taifa hilo kuwa magumu kiroho na ufunike macho yao ili asione, aiza macho yake kumrazi, na ufunike macho yake ili asione kwa macho yake ya kiroho, asisikie kwa masikio yake, asielewe kupitia roho yake, asigeuke wala kupona. Kwa nini na maana yake ni kitu gani? Maana kuna taifa ambalo lipo la watu weusi wanaongelewa hapa, wanafanya mambo ambayo yako zidi ya neno, wanaelezwa hawakubali, wanaambiwa hawakubali, wanashauriwa hawakubali. Ni kama wakati huu ambapo sisi tunaishi, tunaambia watu Loba ndiye mwamba wa kweli, achana na hizo dini, hizo ni za uongo. Lakini mnaona wengine kama vile wamefungwa. Ni kitu gani? Nitawaambia na mtaenda kujua kwa nini walio wengi, hata uchukue nani ukweli, uchukue hiyo Biblia ambayo unamuonyesha makosa, ataangalia hataona chochote. Utamwambia atasikia kweli, lakini hataelewa chochote. Mutaelewa kwa nini? Kwa sababu ikiwa mtu ameshapindukia, ubaya umeshazidi kawaida yake, mtajua ni nini ambacho kinatokea. Ndio maana kuna wakati ambapo watu wanaweza wakatusi, mnendeni kule, nyinyi hamna akili, nyinyi mnaongea hili na lile na lile. Lakini unaweza ukataka sasa kupata ukweli huo, kwamba urejee katika ukweli, mlango haupati, eh? Mlango tayari umeshafungwa. Hii ndio napenda kusema sasa kwa wale ambao wanaongea dhidi yetu na kuona kwamba labda sisi hatuna umuhimu aidha namna gani. Unaweza ukabisha, ubishe ni kweli, unaweza ukabisha kwa sababu ni kitu ambacho ni kipya, hiyo ni kawaida. Lakini kadiri utakavyoendelea kubisha, kadiri unasikia, unaambiwa, unakataa, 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 itafika wakati hata kama utataka we mwenyewe sasa ufuate ukweli, mlango utakuwa tayari umeshafungwa na hutaingia katika ukweli. Inasema mtaelewa kwa nini. Kwa hiyo katika ile andiko ambayo tumesoma, swali la kujiuliza kiungo cha ajabu ni nini ambacho Mutatedi amemfunulia Wonja? Hicho kiungo cha ajabu ni nini hasa? Hicho ndio tunapenda kujua, kwa sababu hadi muda huu hatujajua kweli kweli kiungo cha ajabu ni kipi, aidha kinamaanisha nini? Je, ni roho? Ni kitu gani hasa? Hatujui hadi muda huu. Sasa tutaangalia baadhi ya andiko ambayo aidha maandiko ambayo yanaongelea zaidi sana kuhusiana na kiungo cha ajabu ambacho tunaenda kuongea. Tunaenda katika Bebutedi sura ya 4 mstari wa 18, yani Bebutedi ndio wanasema Mwanzo sura ya 4 mstari wa 18 ambayo inasema wakati wa kifo cha kimwili cha Mundiwe, Mundiwe ndio wataita Abeli, kamba yake ya fedha iliyounganisha mwili na nafsi yake ilikatika pamoja na kiungo cha ajabu. Hicho kiungo cha ajabu ni nini hasa kinachounganisha nafsi na roho? Yaani wanawaambia kwamba hicho kiungo cha ajabu kinaunganisha roho na nafsi, aidha nafsi na roho. Hicho ndio kinafanya kwamba nafsi na roho wawe kitu kimoja. Sasa wakati wa kufa, hicho kiungo hicho kinakatika pia.
Hicho kiungo cha ajabu nacho pia kinakatika. Ni nini hasa hicho kiungo? Tunaendelea kusoma. Wakati huo nafsi na roho ya Mudiwe vilitoka katika mwili wake wa kimwili, hivyo alikufa kimwili bila kuwa na uzao wala hata kujamiana na mwanamke. Na Mloloma ambaye wataita malaika hodari alitokea na kubeba nafsi yake, alileta katika makao ya walio hai, yani mudima kwendi, aiza makao ya wafu yaliyotengwa kwa ajili ya walioanzishwa. Kwa hiyo hapo tayari amegusia kuhusiana na kiungo cha ajabu, nacho pia kilikatika, kwa sababu kuna kamba ya fedha ambayo itakatika, ambayo hiyo kamba ni muungano kati ya mwili wa kimwili na nafsi, inakatika. Lakini pia wanakuambia kwamba kuna muungano ambao upo kati ya nafsi na roho, na huu muungano huo ndio unaitwa kiungo cha ajabu. Sasa ndio nini hasa? Luba, bado tunaendelea. Bebotedi, kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 71 inasema, Pongise alipokufa kamba yake ya fedha iliyounganisha mwili na nafsi yake ilikatika, pamoja na kiungo cha ajabu kinachounganisha nafsi na roho. Tena wanagusia kuhusiana hicho kiungo ambacho kinaunganisha nafsi na roho, kwamba pia wakati ambapo Pongise ambao wataita Kaini alifariki, nayo pia hiyo kamba, tuseme hicho kiungo nacho pia kilitengana, kilikatika. Kiungo cha ajabu kinachounganisha nafsi na roho ni nini hasa? Kwa hiyo wanatuonyesha kwamba mtu anapokufa, kiungo cha ajabu kinachounganisha nafsi kwenye mwili pia huwa kinakatika. Lakini pia kiungo cha ajabu, ndugu zangu, kinaweza kufanywa, sikilizeni kwa makini, kinaweza kufanywa kutokuwa na hisia. Hivi sijui kama Kiswahili kinaeleweka vizuri, eh? Yaani ulimwengu wa kiroho unaweza ukatubu, na hili ndio tunaliona kwa uwanja. Sikilizeni kwa makini. Yaani hicho kiungo hicho cha maajabu cha ajabu wakati wa kufa kinatengana, kinatoka. Lakini pia hata kama sio kufa, kulingana na uasi wa mtu, kulingana na tuseme namna gani, kutokupenda kuelewa ukweli gisi ulivyo, hicho kiungo hicho ambacho kinaunganisha nafsi kwenye roho kinaweza pia kikafanywa kutokuwa na hisia. Kutokuwa na hisia ni namna gani? Yaani unaposikia kitu ambacho ni kuhusiana na ukweli, haikufanya na moto ni baridi, unaona kama ni kawaida, hauwezi ukafuata tena, hauwezi ukabadilika, yaani utakuwa tu uko. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Mutatedi alimweleza Wonja aende kufanya hivyo kwa wasioanzisha, kwa sababu wamezidi. Maana ndio maana ndani ya Biblia za Kiswahili inasemekana kwamba atendaye dhambi na azidi kutenda, na anayetakasika azidi kujitakasa tu. Hii ndio maana yake hapa pia. Umeona ndugu zangu? Kwa hiyo ikiwa wewe unakataa, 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 unaambiwa kwamba ukweli ndio huu, unakataa, unatusi, unatusi, unafanya mambo mengine, kutawekwa kizingiti ili kwamba usirejee wakati mwingine hadi utakapoenda kwenye hukumu. Ikiwa mjui ndio maana yake, unaambiwa acha hiki, acha hiki. Hey, fanyeni hivi, acheni hivi, acheni hivi, angalieni ukweli huu, fuatieni ukweli ndio huu. Unatusi watu, mnafanya mambo mengine, mnajifieri, sijui mnatembea, mnafikiri labda mmefika. Huku kunawekwa kizuizi. Ulimwengu wa kiroho unaamua huo muungano ambao uko nao wewe unaounganisha nafsi yako na roho, unawekwa usiwe hata na nini, usiwe hata na hisia. Yaani hisia imetoweka. Ikiwa hisia haipo tena, unakuwa kama vile mtu ambaye hauna umuhimu tena. Na hata ukipata mafikra kwamba urejee, mlango hautauona. Mimi nawaambia hautaingia katika ukweli, imeisha. Wewe subiri tu, utaenda kwenye hukumu. Na ndio maana hata wakati huu ndugu zangu, ndio maana nawaambia hili neno hili halina haja ya kufosi. Hautakiwi kutumia nguvu, kwa sababu hatuna haja ya kufosi, hatuna haja ya kutumia nguvu. Anayekubali ukweli tunasema utukufu kwa Loba. Anayekataa anafanya uamuzi wake ye mwenyewe, kwa sababu wokovu ni wa mtu binafsi. Hakuna mtu ambaye atamlazimu mwingine aingie katika ukweli kwa sababu wewe upo, mwingine akuje. No, hapana.
Na ndio maana unaweza ukachukua hata hizo Biblia hizo, unamuita mmoja ambaye anajiita kwamba ni Mkristo, unamwonyesha, angalia kosa ambalo liko hapo, unaona hili hili, hata angalia, ataangalia, atakwambia na hakuna kosa lolote, wewe ndio hauelewi. Mnasoma nani Biblia kama vile gazeti, mnachukua sijui andiko hili mnalichanganya na hili, ndio maana hiko hivyo. Hata ulie namna gani, hata uonyeshe namna gani, hata uchukue nini na nini na nini, mtu kama huyo hauwezi hata usifikirie kukuelewa, aweza kurudi katika ukweli. Kwa sababu ya nini? Tayari ujue kwamba tayari, yani kile kiungo cha ajabu kile tayari kimeshafanywa nini? Kimefanywa kwamba kutokuwa na hisia tena, yani yeye hawezi akakubali ukweli tena. Hivi ndio nawaambia, sikilizeni kwa makini, huyo hawezi tena kukubali ukweli, na hata akitaka kurejea kwamba akubali ukweli sasa haitawezekana kwa sababu ulimwengu wa kiroho tayari umeshaweka sasa kizingizi ili kwamba haende kuhukumiwa sasa, apite kwenye hukumu. Watu wanafikiri kwamba mambo ya neno ni hivi sasa, nitafanya mambo hivi alafu baadaye nitaangalia labda nikaja huko. Kila jambo kuna neema, na neema, mimi nasema kila wakati neema ina mwisho, eh? Lakini haujui hiyo neema ni mara ngapi kwako. Mtu anaweza akakujia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ukasikia mwingine anakuambia, unakataa, unakataa, unakataa. Neema inaweza ikamalizika bila wewe kujua, na ikiwa neema imalizika hapo tayari mlango umefungwa. Hata kuwe nini hapo, unaweza ukapenda "Acha sasa niangalie, labda naweza kapenda ukweza nini", no, mlango umefungwa, haiwezekani tena. Inawaambia labda wengine wanafikiri labda ni mzaa, no, ni ukweli halisi. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yanatokea ndugu zangu, haya ndio mambo ambayo yanatokea. Hili ndio jambo ambalo Wonja alielezwa na Mutatedi aenda akafanya kuhusiana na hilo taifa la wasioanzishwa ambao walikuwa tayari wanafanya mambo, wana vitendo vikali vibaya zaidi sana mno, hawapendi kurejea kwenye ukweli wenyewe. Kwa hiyo swali linabaki tena, kiungo cha ajabu ni nini hasa? Ndio maana tunaingia katika kipengele cha pili. Kipengele cha pili ni kuonyesha tu kwamba hata shetani mwenyewe Mudima Bobe ana kiungo cha ajabu ndani mwake. Narudilia, shetani Mudima Bobe naye pia ana kiungo cha ajabu ndani mwake. Tunaenda katika kitabu cha Mbisane, yani Yuda sura yake ya 3 mstari wa 15, mstari wa 13 hadi 15. Inasema hivi: hivyo hatima ya uhalisia itakaa mikononi mwangu. Ni yeye shetani Mudima Bobe anayezungumza hapa. Ni kipindi ambapo anataka kuanguka sasa. Kabla hajawa shetani Mudima Bobe alikuwa bado kerubi mpakwa mafuta, lakini hapo tayari ameshaanza kuingia katika mawazo yake, na hapa anaelekea kabisa kuanguka kwake. Hivyo hatima ya uhalisia itakaa mikononi mwangu. Mimi ni kerubi aliyetiwa mafuta, roho wa nuru na uzuri. Ndivyo anavyojitapa kwamba yeye alikuwa ni roho wa nuru na uzuri. Alafu anaendelea kusema kiungo cha ajabu. Huyu anayeongea ni shetani, eh? Kiungo cha ajabu hutiririka kupitia mwili wangu mtukufu. Yani hivyo ndivyo, yani anaongea hapa, yani sijui niseme ni furaha ya hali ya juu, kwa sababu anajua maana kwanza ya kiungo hicho cha ajabu ni nini. Yani ana ufahamu wa nini alicho nacho kuhusiana na kiungo hicho cha ajabu. Ndiye anasema kwamba kiungo cha ajabu kinatiririka kupitia mwili wangu tukufu. Me hicho kiungo cha ajabu ambacho kinatiririka ni nini hasa ambacho kinatiririka ndani mwake? Ni kitu gani kiungo cha ajabu ambacho shetani Mudima Bobe anaeleza hapa? Yeye mwenyewe anafafanua na anatufunulia kwamba ana kiungo cha ajabu ndani mwake. Mstari wa 15, shetani alikuwa bado hajatambua wazimu wa mawazo yake ya kina wakati tafakari zake za kufuru zilipokatizwa na kerubi mlinzi wa kuvutia wa kimo kirefu aliyekuwa karibu naye. Kwa hiyo hapo ndipo tunajua kwamba historia yote ilitendeka hapo. Kuna kerubi mwingine ambaye alikuwa pamoja, alikuwa pale, ambaye alisimamisha kabisa haya mawazo yake ambayo si mazuri, ambayo yalikuwa ni ya kufuru. Kwa hiyo tumeona hapo tayari pia shetani Mudima Bobe Naye pia anasema kwamba kiungo hicho cha ajabu anacho ndani mwake. Kipengele cha tatu sasa, hapo sasa tunaenda kuona sasa ufunuo juu ya kiungo cha ajabu. Mnatakiwa kuelewa kwamba ndugu zangu, wasioanzishwa ambao ni weusi, wasiokubali kweli ya neno la Luba, nao pia wana kiungo cha ajabu ndani yao. Walioanzishwa wana kiungo cha ajabu ndani yao. Wasioanzishwa, walioneemiwa, ambao ni sisi kwa wakati huu, pia tuna kiungo cha ajabu ndani yetu. Shetani mudima bobe pamoja na malaika walioanguka nao pia wana kiungo cha ajabu ndani yao. Roho za agizo kuu la vitu ambao ni kaka zetu wa kiroho nao pia wana kiungo cha ajabu ndani mwao. Swali ambalo linabaki, je, demon zina kiungo cha ajabu ndani mwao? Jibu ni hapana. Huu ni ufunuo ambao mnapewa. Demon hazina kiungo cha ajabu ndani mwao. Kwa nini? Jibu litakuja baadaye. Sasa kuhusiana na wazungu na damu mchanganyiko ambao si weusi, je, hicho kiungo cha ajabu wanacho? Ndiyo, haiza hapana. Ni baadaye mtaenda kupata ufunuo. Sasa tunaenda katika kitabu cha Roho wa Mwisho Kuumbwa kati ya Roho Zote za Agizo Kuu la Vitu, sura yake ya kwanza mstari wa 17 ndani ya Biblia Kalatambani inasema hivi: Moto ambaye ni mwanaume wa kwanza ambaye alikuwa mweusi alidhihirishwa pia kuwa kiungo cha ajabu cha uwingi unaojulikana wa nyongeza ya ukamilishaji. Loba, ni kitu gani ambacho kinaongelewa hapa? Haya maneno mtayapata wapi? Ni nani wanaojiita mimi ni mchungaji, mimi ni prophet, n'importe quoi. Unaweza ukajua kitu gani ambacho kinaendelea. Mambo ya kiroho sio mambo ya kuvamia, ndugu zangu. Mungu ameniambia. Mnafikiri hapa tunaongea kwamba Mungu ameniambia, ndugu zangu? Moto alidhihirishwa pia kuwa kiungo cha ajabu cha uwingi unaojulikana wa nyongeza ya ukamilishaji. Moto pia yeye alikuwa na ni kiungo cha ajabu. Tutaenda kuelezea baadaye. Mstari wako wa yani roho wa mwisho kuumbwa kati ya roho zote za agizo kuu la vitu, sura yake ya kwanza mstari wa 7 hadi 11 inasema namna gani? Kiumbe hiki ambacho wanaongelea moto, yani roho, kilidhihirika ili kuishi katika hali inayoonekana katika mwili wa kimwili kupitia kiungo kati ya roho na mwili, kati ya roho na mwili. Kiungo hiki kati ya roho na mwili ni nafsi. Je, hivi mnafikiri kwamba kiungo cha ajabu wanapenda kumaanisha kwamba ni nafsi? No, hapana. Sikilizeni kwa makini. Na ni kutoka kwa asili, yani uzima, DNA ya kiroho ya kawaida kwa viumbe vyote katika hali isiyoonekana, ambazo ni roho za agizo kuu la vitu. Hiyo ilidhihirishwa na mwangaza wa ngao wa taswira yao ya ndani, roho ya mwisho mundi, kwa udhihirisho wa mapenzi ya Loba. Maana yake ni nini, ndugu zangu? Hapa ndio siri inafunuliwa. Ila kabla ya kufunulia siri, tunaendelea kwanza na mistari ambayo imebaki. Hivyo ngozi ya mwili wa kimwili wa kiumbe hiki ukamalizia kutoa wakati wa kuumbwa kwake kutoka kwenye tope nyeusi ambao wataita limo la dunia, mwonekano wa rangi ya giza nyeusi inayodhihirika kutoka kwa muungano wa kivuli chetu kilichoakisiwa. Oh, loba. Kiumbe hiki kinajulikana kwa jina la moto. Tunasimama alafu tuambie sasa ufunuo wa nini kiungo cha ajabu. Nikupenda kuambia kwamba ndugu zangu, DNA, narudilia DNA, mkifaransa wanasema ADN, DNA ya kiroho ya roho zote za agizo kuu la vitu ndicho kiungo cha ajabu. Yaani DNA ile ambayo itachembe iliyofanya roho za agizo kuu la vitu Iliyoumba pamoja, yani tuseme kwamba iliyofanya kwamba yani hiyo chembe imo ndani ya roho za agizo kuu la vitu. Hicho ndio kiungo cha ajabu, DNA ya kiroho ndio kiungo cha ajabu ambacho kwa watu ambao wako katika hali inayoonekana inaunga, yani kati ya nafsi na roho, kwa sababu roho za agizo kuu la vitu wao hawana nafsi, wao ni roho, yani wako nayo tayari. Lakini kwetu sisi ambao tuko hapa tutawaonyesha ni namna gani. Ndio maana shetani naye Mudima Bobe ndio maana akasema kwamba naye pia alikuwa na kiungo cha ajabu kabla ya kuanguka kwake. Ni kweli, hiyo ni kawaida, inaleta mantiki kwa sababu naye pia ni roho ya agizo kuu la vitu. Hata malaika walioanguka pamoja naye nao pia kabla ya hapo walikuwa na kiungo cha ajabu ndani mwao, kwa sababu wao pia waliumbwa kupitia DNA hiyo hiyo ya kiroho ambayo iliumba roho zote za agizo kuu la vitu ambazo ziliumbwa hapo. Kwa sababu sasa, msikilize sasa, kutokana kwamba moto ambaye ni mtu wa kwanza katika hali inayoonekana na yeye ambaye ni roho wa mwisho kuumbwa kati ya roho zote za agizo kuu la vitu, yeye moto mwenyewe, kwa sababu ni roho wa agizo kuu la vitu ambaye ni wa mwisho kuumbwa, naye pia ana kiungo hicho cha ajabu ndani yake, aidha ndani mwake. Hiyo inaeleweka, si ndio? Sasa atakapokuja katika hali inayoonekana katika kipimo cha kati ya kimoja, yani kiroho kumrazi na kimwili, yani kwa sababu atakuja katika ulimwengu wa nafsi, yani ni kipimo ambacho kiko kati ya roho na mwili wa kimwili. Yeye atakuja sasa kama vile roho wa mwisho atapunguza nguvu zake, mamlaka yake, ili aingie katika ulimwengu wa nafsi. Hapo tunajua kwamba mwili wake utaumbwa, si ndio? Katika tope nyeusi ambayo wataita limo, unaumbwa, roho yake itatoka, alafu sasa itakuja kuingia ndani ya mwili pap, na hapo tayari moja kwa moja nini inatokea? Tuna matokeo yake kwamba ni nafsi itakayozaliwa, si ndio? Ndugu zangu, hapo tuko sawa. Sasa hivyo sasa nikupenda kusema kwamba moto akiwa katika hali inayoonekana tayari yeye atakuwa na roho, yeye ni nafsi, yeye ni mwili, na hivyo viungo vyote, aweza viumbe vyote vitatu, yani tuseme roho yake, nafsi yake na mwili wake wa kimwili, zinatakiwa kuwa na DNA, zinatakiwa kuwa na DNA, na DNA hiyo ni moja na DNA, iko sawa na DNA ya kiroho, sawa na roho zote za agizo kuu la vitu, yani katika mwili wa moto, katika nafsi ya moto, katika roho ya moto, hiyo DNA ambayo roho za agizo kuu la vitu ambayo tunaita malaika walizo nazo, naye pia moto kwa utu wake wote tatu, hiyo DNA imo, na hiyo DNA ndiyo kiungo cha ajabu. Sikilizeni kwa makini. Ndio maana sasa uzao wa moto ambaye yeye ni mweusi, yani uzao wake ambao ni weusi wote, wana kiungo hicho cha ajabu ndani mwao ambacho ni DNA ya kiroho iliyo sawa na roho zote za agizo kuu la vitu. Maana yake ni kwamba ndugu zangu, kiungo cha ajabu kikiondolewa ndani mwako, sikiliza kwa makini, hicho kiungo cha ajabu hicho kikiondolewa ndani mwako, yani maana yake wametoa kiini cha moto ndani mwako. Hiyo ndio maana yake, na hicho ndio kitu ambacho kilitokea kwa demon, ambao watu watapenda kujua kwa nini wao hawana kiungo hicho cha ajabu. Kwa sababu demon kabla ya muda mfupi kabla ya gharika, wao miili yao iliangamizwa, nafsi zao ziliangamizwa pamoja na huo muungano, hicho kiungo cha ajabu kiliangamizwa mmoja, yani vyote viliangamizwa. Ndio maana wao ni roho tu chafu tu ambao hawana muungano wowote, hawana kiungo chochote cha kiroho cha ajabu ndani mwao. Hiyo ndio sababu kwa nini wao hawana. Twende polepole. Mkikumbuka vizuri, kuna mafundisho ambayo tuliwahi kutoa kuhusiana na Jokisabe.
Ndani ya Kuduma Nemo la sura ya 30 mstari sijui ni wangapi kule, ambapo tuliongea kwamba walikuwa wanafanya njama dhidi ya watu weusi, yani dhidi ya Jokisabe. Kuna sehemu ambapo mimi nimesoma na imenifundisha mambo mengi kuhusiana na haya mafundisho ambayo Muledi ametoa, ambapo imesemekana kwamba wale wazungu na damu mchanganyiko ambao ni wakuu wa hizo dini zao walikuwa wakifanya njama dhidi ya Jokisabe. Alafu wakaongelea kuhusiana na mtu mweusi kwamba ndani ya roho ya mtu mweusi, ndani ya nafsi yake, ndani ya mwili wake wa kimwili, kuna siri moja ambayo ni ya kiungu ambayo imo ndani mwake, ambayo tunatakiwa kuiondoa kabla ya watu hawa hawajafanya nini? Hawajaamka. Hicho ndio kiini cha moto kilicho ndani ya mtu mweusi. Na hicho mnafikiri hicho kinaweza kikatolewa, eh? Na hapo unabaki mtu ambaye ukweli hautafanya kitu chochote kwako, eh? Na hicho watakitoa namna gani? Ndio hizi dini ambazo walileta, lengo ni nini? Ni kumpoteza, ni kumtoa mtu mweusi katika asili yake, yaani kutoa hicho kiungo cha ajabu ndani ya mtu mweusi, kwa sababu watabadilisha na mafundisho, yaani kile kiungo cha ajabu yaani utu wote ule ambao unatokana na moto watautoa kupitia mafundisho yao ya uongo, ili kwamba mtu mweusi abaki bila kujua ni wapi chanzo. Na ndio maana walio wengi tayari kwa muda huu tayari wameshaondolewa hicho kitu, eh? Walio wengi wameshaondolewa, muelewe hivyo jinsi ninavyosema. Na ndio hao hata ukiongea ukweli kuhusiana huu hawawezi wakakuelewa, hawawezi wakakuelewa na hawawezi kubadilika tena. Hicho ni kitu ambacho hatuwezi tukafanya kitu chochote. Hivi ndio hivyo. Kwa hiyo ndio maana tunasema kila wakati, sikiliza mafundisho, chunguza, fanya uamuzi haraka, muda haujaisha. Kwa sababu lengo lao ni nini? Lilikuwa ni yani kuhakikisha kwamba wanatoa kile kiini ambacho kimo ndani, ile siri ambayo imo katika roho yako, nafsi na mwili wako wa kimwili, waondoe, ili kwamba baadaye sasa wakumalize vizuri. Maana hautakuwa na ulinzi wowote, utakuwa upo, haujui hata mwanzo wako ni wapi, mwisho ni wapi, haujui hata utambulisho wako, utakuwa hivyo hivyo tu. Wanakuletea hiki unaenda kuabudu, wanakuletea sanamu unaenda kujikunja, wanakuletea kile unaanza kuamini. Hivyo ndivyo walivyofanya. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yalitendeka, ndugu zangu. Ndio maana tukasema kwamba demon hazina kiungo hicho cha ajabu. Malaika walioanguka kweli wana kiungo cha ajabu ndani yao. Shetani mlima bobe kweli ana kiungo cha ajabu ndani mwake, bali kuna tofauti kati ya kiungo cha ajabu ambacho shetani mlima bobe pamoja na malaika walioanguka walio nacho hicho kiungo, ukilinganisha na roho za agizo kula vitu aiza sisi watu weusi, kuna tofauti. Tofauti ni kwamba kuhusiana na wao kiungo cha ajabu ndani yao yali kilifanywa kiroho kutokuwa na hisia pia, kama gisi Mutati alivyoambia Wonja afanye kwa wasioanzishwa kipindi chake, gisi walivyokuwa hivyo ndivyo walivyofanywa nao pia. Kweli wanayo, lakini sio tena kama gisi inavyotakiwa, kwa sababu haina tena hisia, hawawezi wakarejea, hawawezi wakaomba msamaha. Ndio maana yake shetani mlima bobe. Msifikiri kuna wengine wanasema oh, kwa nini inaweza ikatokea kwamba labda shetani mlima bobe anaweza kaomba msamaha, malaika walioanguka wanaweza kaomba msamaha na wakasamehewa. Hilo alipo, hilo alipo. Ndio maana niwaambie, Mungu, mnafikiri mambo ya kiroho yanapita namna gani? Hawawezi wakaomba msamaha. Sio kwamba wao watajutia, no, wanaona kwamba wao wako katika ukweli. Hadi muda huu shetani mlima bobe anaona kwamba yeye ameonewa tu, ikiwa mjui kwamba yeye ana haki alichokuwa anakitetea kwamba ilikuwa ni haki yake, na hivyo ndivyo ilivyo hata kwa wakati huu. Lakini wao hata kufikiri kwamba, msifikiri kwamba wanaweza wakaomba msamaha aiza ilizika, hakuna, kwa sababu tayari kwanza baada ya kufanya kile walichokifanya moja kwa moja, huu muungano, hicho kiungo cha ajabu kilifanywa kuwa kutokuwa hata na hisia tena. Yani kweli kwao, yani ni kitu ambacho ni hakipiti, hakipiti. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri ndugu zangu. Na hiki ndio kitu ambacho Wonja pia aliambiwa na Mutati Aidakafa. Kwa hiyo fanyeni angalisho, fanyeni angalisho ninyi ambao kila mara watu wanawaambia kuhusiana na ukweli, mnatusi, mnafanya mambo mengine. Good, kila mtu yuko huru kufanya kile ambacho tunapenda, ni kweli, lakini fanyeni angalisho. Mnaweza mkafikiri kwamba labda wakati fulani tutarudi. No, tayari mlango umeshafungwa, hauwezi ukaingia tena, unapita kwenye hukumu, ukimalizika, ukitoka katika ile inaonekana boom, unaenda huko.
Je, hicho ndio kitu ambacho utapenda zaidi sana? Fanya uamuzi ambao ni mzuri. Sasa swali ambalo linabaki sasa ni kuhusiana na rangi zingine ambazo ni wazungu na damu mchanganyiko. Je, nao pia wana kiungo hicho cha ajabu ndani mwao? Tunajua kwamba malaika walioanguka walikuja kutembea na baadhi ya wanawake wasioanzishwa wa uzao wa Pongise ambao wataita Kaini. Wazungu wakatokea, wazungu wakazaliwa. Ni kweli. Inapenda kuonyesha kwamba kweli kweli wazungu pia wana sehemu ya kiungo cha ajabu ndani yao, lakini hicho kiungo cha ajabu kiko tofauti. Yes, kiko tofauti namna gani? Kwa sababu natakiwa kuelewa kwamba cha kwanza, kiungo cha ajabu cha malaika walioanguka baada ya kuanguka kilifanywa nini? Kilifanywa kwamba kisiwe hata na hisia yoyote. Hicho ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo wanakuja kutembea na wanawake weusi. Kwa upande wao, kwanza wao kiungo hicho hakiko sawa kulingana na uhalisia wa kiungo hicho cha ajabu kinatakiwa kuwa hakiko sawa. Wanakuja kutembea na wanawake kweli, watoto watakaozaliwa watakuwa na hicho kiungo, lakini hakitakuwa kiungo ambacho kiko kulingana na mujibu wa ukweli. Yaani hakitakuwa kikamilifu, hakitakuwa kwa 100% hapa, itakuwa kidogo tu, kwa sababu walizaliwa na wanawake weusi pia. Yaani kuna sehemu kidogo ya mwanamke mweusi, na ndio maana hata wazungu za mchanganyiko mnao baadhi wana utu kidogo, ni kwa sababu ya hicho kitu. Kwa hiyo mkitaka kujua kiungo cha ajabu ni nini, ni DNA ya kiroho ya roho zote za agizo kuu la vitu, na watu weusi wote wana DNA moja na viumbe vya kiroho, yaani kile ambacho kiliwaumba, yaani kile ambacho walicho nacho, hiyo DNA walio nayo, hata sisi watu weusi tunayo hiyo DNA. Ndio maana tunasema kila wakati kwamba mambo ya kiroho ni swala la rangi. Walio wengi wakafikiri kwamba labda ni ubaguzi. No, ni kuambia kile ambacho kipo tu. Unapoangalia mazingira ya asili, mazingira ni hata malimwengu ambayo yapo yote, yani kiungo hicho cha ajabu kimo ndani mwao yeah. Katika uumbaji wote kiungo hicho cha ajabu kimo ndani ya ulimwengu, yani ndani ya uumbaji wote. Hamjawahi kujiuliza namna gani mtu mweusi kunapokuwa jua la kutosha linamlisha yeye, lakini wengine linawaumiza, wengine wanafariki kwa sababu hilo jua alijui rangi zingine. Ndio nikasema linajua rangi nyeusi, na ndio maana wanapopata jua ni kama linawalisha, aliwaui, aliwaumizi, kwa sababu wana chembe moja na ulimwengu na uumbaji. Kwa hiyo ndio maana mtu mweusi, ndugu zangu, ndiye mrisi wa ulimwengu. Narudilia, mtu mweusi ndiye mrisi wa ulimwengu. Loba anajitukuza daima.